Mbolea bora kwa wakulima wote ni kauli msingi ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Ni ufunguo wa taasisi hii katika kutekeleza majukumu waliopewa na serikali, wakiendelea kuipeperusha bendera ya uzalishaji tija kupitia tasnia ya mbolea nchini, na hapo matunda ya uwajibikaji wao huonekana dhahiri. Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana. Hii ni makala maalumu kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA, kitengo cha uhusiano, mawasiliano na elimu, ikiangazia maadhimisho ya sherehe za wakulima Nanenane mwaka 2023 zilizomalizika mapema mwezi Agasti, zikitoa fursa kwa TFRA kuifikia jamii kwa kuongeza wigo wa ushiriki wake kwenye maonyesho hayo tofauti na ilivyoshiriki msimu uliopita, ikijipatia mafanikio kede kede. Ama kwa hakika ilikuwa Nanenane maalum kwa TFRA. Ukiweka vionjo waweza ita TFRA Nanenane Special.
Tuko hapa pia kwa ajili ya kutoa maelezo mbalimbali kuhusiana na mpango wa ruzuku. Kama unavyokumbuka, mwaka jana Mheshimiwa Rais alitoa ruzuku ya shilingi bilioni 150 kwa ajili ya kutoa ruzuku ya mbolea kwa wananchi, kwa wakulima hasa. Hiyo jukumu tulifanya katika mwaka uliopita au mwaka wa fedha uliopita, na mwaka huu pia tunaendelea na jukumu hilo, na serikali bahati nzuri pia imetenga fedha kwa ajili ya kutoa ruzuku kwa wakulima.
Mheshimiwa Rais, safari hii tunaendelea na mfumo wa ruzuku. Tumezindua ruzuku ya mbolea. Mkulima ambaye bila ruzuku angenunua DAP kati ya 104,000 mpaka 110,000 atailipia DAP, mbolea ya kupandia, kwa wastani wa shilingi 70,000 mpaka 85,000. Maana yake serikali itatoa ruzuku ya kati ya shilingi 35,000 mpaka shilingi 30,000. Tafsiri yake ni kwamba mbolea za NPK zote.
Sisi tuchangie, wakulima wachangie, lakini mbolea ifike. Tusimtwike mzigo mkubwa sana mkulima. Kwa naomba mkazitazame bei za mbolea.
Hayo ni machache kati ya mengi tuliyokukusanyia katika viwanja 9 vya maonyesho ya wakulima Nanenane, ambapo TFRA ilishiriki na kujizolea vikombe tele vya ushindi kwenye maonyesho hayo, vikizidi kuchochea uwajibikaji na utekelezaji wa majukumu iliyopangiwa na serikali. Ndiyo maana wahenga husema mcheza kwao hutuzwa. Mafanikio ya TFRA kwenye maonyesho hayo yanaanzia katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya yalikofanyika kimataifa, huku TFRA ikipata wasaa wa kutembelewa na wageni mbalimbali mashuhuri, akiwemo mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akipongeza na kutoa maagizo kwa TFRA.
Serikali inaendelea kutoa ruzuku ya mbolea ili kuongeza uzalishaji wa mazao. Lakini wakulima wote ni waombe muendelee kujisajili au kuhakiki taarifa zenu za usajili zitakazowezesha kununua mbolea kupitia mpango wa serikali. Halikadhalika, tutaendelea kutoa ruzuku ya viuatilifu na mbegu bora kwa mazao ya kimkakati kwa wakati. Na hapa waziri, nimekusikia kabisa ukizitaja bei za mbolea ya ruzuku kwa mwaka huu tunaoanza nao, na bei hizi zitaanza tarehe mosi mwezi ujao. Sasa nakubaliana nawe kwamba moja katika changamoto iliyotupata msimu uliopita ni kufikisha mbolea hadi ngazi ya kata, kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Sasa nakumbuka bei za mwisho mwaka jana tulifika 80,000. 70,000. Sasa mara hii umekwenda mpaka 85, ikiwa ni gharama ya kufikisha mbolea kwa wakulima. Nikuagize kana waziri wa fedha, muone mtakapoweza kupata gharama za usambazaji angalau mpaka kwa agents wakubwa, na ili ile elfu iliyozidi pale mnaweza mkenda mpaka 80, ile 5 hebu itoe. Sisi tuchangie, wakulima wachangie, lakini mbolea ifike. Tusimtwike mzigo mkubwa sana mkulima. Kwa naomba mkazitazame bei za mbolea.
Wakati hayo yakijiri, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe akatoa mchanganuo wa uzalishaji tija katika msimu wa kilimo uliopita, ukitajwa kuchagizwa na utekelezaji wa mpango wa mbolea ya ruzuku uliosimamiwa vema na TFRA. Jambo hili ni fahari kwa mamlaka hii.
Mheshimiwa Rais, safari hii tunaendelea na mfumo wa ruzuku. Tumezindua ruzuku ya mbolea. Mkulima ambaye bila ruzuku angenunua DAP kati ya 104,000 mpaka 110,000 atailipia DAP, mbolea ya kupandia, kwa wastani wa shilingi 70,000 mpaka 85,000. Maana yake serikali itatoa ruzuku ya kati ya shilingi 35,000 mpaka shilingi 30,000. Tafsiri yake ni kwamba mbolea za NPK zote, mbolea za DAP zote zitapata ruzuku ya wastani huo. Mheshimiwa Rais, mbolea ya urea ambayo msimu uliopita wakulima waliinunua kwa shilingi 70,000, ili kuondokana na tatizo ambalo mwenyekiti wa kamati amelisema hapa la mbolea kufika vijijini. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ukisema serikali ipeleke mbolea katika kila kata haitowezekana, lakini njia pekee ni kuwatengenezea mazingira wafanyabiashara waweze kuifikisha hiyo mbolea kwenye vijiji. Mheshimiwa Rais, tumetengeneza bei ya chini ya shilingi 65,000 mpaka shilingi 70,000 mpaka shilingi 70,000. Maana yake ni kwamba hizi ziada ya kati ya shilingi 65,000 mpaka 70,000 itakuwa ni gharama za usafirishaji ambazo wasafirishaji watatoa Mbeya mjini kupeleka kijijini ili wafanyabiashara wa vijijini waweze kununua mbolea katika makao makuu ya wilaya na makao makuu ya mkoa na bila kuathiri faida yao. Bei elekezi ya ruzuku, Mheshimiwa Rais, kwenye mbolea ya CAN itakuwa kati ya shilingi 60,000 mpaka 65,000 badala ya shilingi 90,000. Mbolea ya SA itakuwa shilingi 45,000 mpaka shilingi 52,000 badala ya shilingi 85,000. Kati ya shilingi 68,000 mpaka 75,000. Mheshimiwa Rais, serikali yako kwa hatua hii tunayochukua itatumia zaidi ya bilioni 200 kwa ajili ya kutoa ruzuku katika msimu ujao wa kilimo, na tunatarajia matumizi ya mbolea kufika tani 650,000.
Uimara na uthabiti wa TFRA unachochewa na uongozi wa taasisi hiyo ukijikita katika utekelezaji wa maagizo yote wanayopewa na serikali. Dr. Stephen Ngailo ni mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo, anasema mikakati walionayo ni kuhakikisha usambazaji wa mbolea unatekelezwa kwa wakati.
Mamlaka inashiriki haya maonyesho ya kwanza ya kimataifa ya kilimo katika mwaka huu yanayofanyika hapa viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Nadhani kama unavyojua ni maonyesho ya kwanza ya kimataifa ya kilimo. Lengo la mamlaka kushiriki kwanza ni kutoa elimu kwa wadau wetu, kwa umma kwa ujumla, juu ya majukumu ya taasisi na zaidi sana kwa habari ya elimu ya mbolea hasa kwa wakulima wetu. Mamlaka inashiriki katika viwanja mbalimbali. Tunashiriki katika jumla ya viwanja 8 nchi nzima. Nia ni hiyo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima. Na zaidi sana tuko hapa pia kwa ajili ya kutoa maelezo mbalimbali kuhusiana na mpango wa ruzuku. Kama unavyokumbuka, mwaka jana Mheshimiwa Rais alitoa ruzuku ya shilingi bilioni 150 kwa ajili ya kutoa ruzuku ya mbolea kwa wananchi, kwa wakulima hasa. Hiyo jukumu tulifanya katika mwaka uliopita au mwaka wa fedha uliopita, na mwaka huu pia tunaendelea na jukumu hilo, na serikali bahati nzuri pia imetenga fedha kwa ajili ya kutoa ruzuku kwa wakulima. Mwaka jana tulikuwa na changamoto ya baadhi ya maeneo hasa ya pembezoni kutokufikiwa na mbolea kwa wakati. Hasa nini tumejipanga katika mwaka huu au katika msimu huu wa kilimo? Tumejipanga kuhakikisha kwamba mbolea inafikia mkulima, kwanza inafika kwa wakati na pia inafikia karibu na wakulima. Tumefanya jitihada mbalimbali, kwanza kushirikiana na wadau wetu, makampuni wanaoingiza mbolea na wanaozalisha mbolea, na pia na mawakala wetu, kuhakikisha kwamba tunapanua, tunaongeza vituo vya usambazaji. Na zaidi pia tumeongea na serikali za mitaa, halmashauri, kutupa maghala aidha halmashauri au vyama vya ushirika ambao kwa karibu na wakulima kwa vituo vya usambazaji. Naamini kwa jitihada hii itasaidia pia kupeleka mbolea karibu na wakulima. Zaidi pia tunatumia vyama vya ushirika. Tumetoa mafunzo kwenye vyama vya ushirika na kuvisajili kuwa wa mawakala kwa ajili ya kusambaza mbolea kwa wanachama wake na pia kwa wakulima ambao kwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunaamini kwa jitihada hizi itasaidia sana kufikisha mbolea karibu na wakulima.
Changamoto hii ilikuwa ni kwamba mbolea imechelewa, lakini mwaka huu mbolea ipo nchi tu. Tulivyovuka mwaka huu kuingia mwaka huu toka tarehe 1 mwezi wa 7 tulikuwa na zaidi ya tani 400,000 za mbolea hapa nchini, zikiwemo tani karibu zaidi ya 70, tani 70,000 za mbolea kupandia na takriban tani 50,000 za mbolea kukuzia, hasa urea na DAP. Kwa hiyo niwatoe hofu wakulima na wananchi na umma kwa ujumla kwamba mbolea itakuwepo, na sisi tunaendelea kujisajili mawakala kwa ajili ya kupeleka mbolea karibu na wananchi na hasa maeneo ya pembezoni.
Nikukumbushe kuwa hii ni makala maalumu ikitupia jicho mafanikio ya TFRA kwenye maonesho ya Nane Nane katika kanda zote na upekee wake kwa TFRA. Tufuatilie pia kwenye mitandao yetu ya kijamii uendelee kunufaika na elimu inayotolewa kuhusu mbolea, lakini pia huduma mbalimbali inazotoa taasisi hii. Upekee wa maonesho hayo kwa TFRA unaendelea kujipambanua kwa ongezeko la wageni katika kanda mbalimbali yalikofanyika maonesho hayo. Viongozi mbalimbali wa nchi wakipata nafasi ya kutembelea banda la TFRA katika viwanja tofauti na kutoa neno, haswa utekelezaji wa mpango wa mbolea ya ruzuku.
Sisi kama wazalishaji wakubwa wa chakula katika nchi hii tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoamua kujitolea kama Mtanzania namba moja kuweka ruzuku kwenye mbolea. Na wakati ule tunaanzisha kilimo kwa kutumia mbolea ya ruzuku, Sanga ni shahidi, alikuwa amini ile mbolea anayotaka kama kweli tunayo, lakini safari hii amethibitisha, na ni mkoa pekee ambao tumetumia zaidi ya tani 77,000 za mbolea, na kwa mwaka huu tumejiandaa kuzalisha zaidi ya hapo tulipozalisha. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tumejiandaa kununua mbolea nyingi zaidi ili tuzalishe zaidi. Lakini wito wangu kwa Watanzania wote wanaonisikiliza, wawe karibu na TFRA kwa sababu hawa ndio madaktari wa hizi mbolea. Wao ndio wanajua mbolea gani inafaa sehemu fulani, mbolea gani haifai. Tuache kile kilimo cha mazoea ambacho hakina tija.
Ukiongelea kilimo huwezi kuacha kuongelea mbolea, lakini naona faida kubwa ambayo TFRA wamefanya katika sekta hii ya mbolea. Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Kilimo chini ya Waziri Bashe wameweza kufanya mageuzi makubwa sana kwa kupitia ruzuku ya mbolea ambayo ilianza mwaka jana tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Changamoto zilikuwepo, lakini tumeona msimu huu kabla haujaanza maandalizi yamekuwa ya nguvu sana. Tulikuwa na mkutano sisi kama Njombe na Dr. Stephen Ngailo, DG wa TFRA na timu yake yote kama mnavyoonekana hapa, na walikutana mpaka na madiwani na wale watu wa chini kabisa wenye vitu vya vijiji, watendaji, wakatuomba changamoto ni zipi, tunaanza msimu mpya, tunataka tuboreshe, na tukawaambia. Na sasa hivi tumeona mabadiliko makubwa, hadi vyama vya ushirika vimepewa uwakala. Mbolea huko vijijini mkakati umewekwa kwamba zifike. Mwaka jana tu tuliongeza uzalishaji. Unaona mahindi sasa hivi tuko kwenye uzalishaji mkubwa, nadhani takwimu TFRA mtakuwa nazo hapa. Yaani wananchi wanasema njaa imefanyaje, imeondoka. Sasa sijui mwaka huu ni mlipuko unakuja.
Katika maeneo mengi sana, changamoto kubwa ambayo inawakabili wakulima ni kutofuata zile kanuni za kilimo bora, ikiwemo kutotumia mbolea, na mwisho wa siku uzalishaji umekuwa ni mdogo. Kwa mfano mimi kwenye wilaya yangu ya Gairo, kwenye eneo la ekari moja, ili mkulima akilima kwa kuzingatia kanuni zile bora, ana uwezo wa kuzalisha kwa mfano mahindi tani 1, tani 2 mpaka 2.5. Lakini kwa kutotumia mbolea pamoja na kufuata kanuni zingine, uzalishaji umekuwa ni kati ya gunia 5 mpaka gunia 10. Sasa hiyo ni tija ndogo sana. Kwa hiyo swala la matumizi mbolea nchini Tanzania kwa wakulima ni jambo muhimu sana, na ndio maana rais wetu ameweka kipaumbele, ameweka ruzuku, lakini pia ndio maana ndugu zetu wa TFRA wanafanya kazi kubwa ya kuwaelimisha wakulima, kuweka mazingira rafiki, kuhakikisha kwamba mbolea zinazalishwa lakini zinawafikia wakulima kwa ile gharama ambayo serikali imeelekeza.
Ushiriki wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania kwenye kanda zote za viwanja vya maonyesho ya wakulima Nane Nane umetoa nafasi kwa wageni waliowatembelea kutoa maoni yao, kuuliza maswali na kupata elimu. Hii imekata kiu ya waliotembelea viwanja hivyo katika banda la TFRA.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe waliamua kuanzisha mfumo wa utoaji wa mbolea ya ruzuku wa Ambapo kwa mfumo huu mkulima aliweza kupunguziwa mzigo wa kununua mbolea kutoka 150,000 mpaka shilingi 70,000 kwa mfuko. Kwa hiyo kutokana na punguzo hilo la bei ya kununulia mbolea, wakulima wengi waliweza kunufaika. Vile vile tunawakaribisha wakulima waliopo mkoa wa Lindi na Mtwara tuweze kuwapa elimu mbalimbali juu ya masuala mazima yanayotakiwa kufuatwa kwenye utoaji wa mbolea ya ruzuku, ikiwemo kujiandikisha kwenye daftari la wakulima wapya ili waweze kupewa namba ya ruzuku, lakini vile vile maboresho ya taarifa kwa wakulima ambao walisajiliwa kwenye daftari lililopita, na kwenye kuimarisha matumizi sahihi ya mbolea na kwenye kuongeza idadi kubwa ya wakulima waweze kutumia mbolea. Serikali kupitia TFRA imewaajiri vijana ambao tunawaita Regional Fertilizer Representative Subsidies, ambao hawa kazi yao kubwa ni kusimamia jukumu zima la utoaji wa mbolea ya ruzuku.
Katika Nane Nane hii tunapenda kuambia wakulima kwamba mamlaka yetu imejidhatiti katika kuhakikisha kwamba mkulima anapata mbolea iliyokuwa bora na kwa wakati. Mbolea tunategemea mkulima aipate kwa karibu, kwa sababu kwa kipindi hiki tumehusisha vyama vya ushirika ambavyo viko karibia na wakulima wenyewe au wananchi wenyewe. Kwa ujumla tuna vyama 12 vikuu ambavyo chini yake kuna AMCOS ambazo pia zikipata mbolea wakulima watachukua kwenye hizo AMCOS. Kwa sasa hatua tulionayo ni nzuri, kwa maana kwamba mbolea tayari vyama vya ushirika chini ya TANCOPS ambao ni muungano wa vyama vya ushirika katika mikoa ya iliyopo kanda ya Ziwa tayari wameshaingia makubaliano na TFC na tayari mbolea zinaanza kuletwa ili tarehe 20 mwezi wa 8 tayari mbolea ziwe katika maghala ya vyama vya ushirika na wakulima waweze kuzipata mapema kuwahi msimu. Tuna chama cha wakulima wa MAKU cha mkoa wa Mara ambacho chenyewe kiko Tarime, makao yake makuu, na hawa tayari wana mbolea zaidi ya 3,000 kwenye ghala lao, na mbolea zote zinapatikana, na wakulima pindi wanapoanza msimu basi watakuwa wamepata mbolea kwa karibu.
Hapa mbele yetu tuna mbolea mbalimbali za kupandia, tuna mbolea za NPK, DAP. Hizi ni maalum kwa ajili ya kupandia. Kwa maana tunawashauri wakulima wetu wa alizeti, wakulima wa mpunga na mazao mengine mbalimbali waweze kutumia mbolea za kupandia, kwa maana mmea aweze kuwa na afya njema. Katika mmea kuna kirutubishi kinaitwa phosphorus. Kazi yake ni kuimarisha mizizi katika mmea, utoe mizizi ya kutosha ili iweze kunyonya virutubishi katika udongo. Lakini tuna mbolea za nitrogen kwa ajili ya kukuzia. Kazi yake yenyewe tunasema ni kukuza mmea, utoe majani mengi, uweze kutengeneza chakula cha kutosha ili mtoto atakayezaliwa aweze kuwa na afya njema. Mwisho tuna mbolea za kuzalishia ambayo ni kama KEN au SCA. Hizi ni maalum kwa ajili ya kufanya mmea uweze kutoa tunda kubwa au punje kubwa za kutosha. Tuna kitu kinaitwa kisaidizi cha mbolea. Yenyewe sio mbolea, ni chokaa mazao. Kama udongo wako na hali ya uchumvi chumvi na uchachu wa udongo, tunatumia hii chokaa mazao kwa ajili ya kubalance ili udongo urudi katika hali yako ya kawaida, katika hali ya uzalishaji. Tunalo jukumu la usajili wa wakulima. Tumekwisha kusambaza madaftari ya wakulima katika halmashauri zote mpaka ngazi ya kijiji kule. Kwa maana mkulima ataenda kutoa taarifa zake kwenda kusajili. Kwa wale ambao wanakuja kuisha takwimu zao, atakuja kuhakiki takwimu zake kwamba mimi jina langu je limekosewa? Kama limekosewa litaandikwa kwa usahihi, kama namba ya simu au ukubwa wa shamba, kama unalima ekari 5 kaandika ekari 5.
Sasa hivi tunatumia vyama vya ushirika, na hivi ninavyoongea tayari kanda ya kaskazini tumeshatoa mafunzo katika vyama vikuu, vile vyama vikuu vya ushirika vinne ambao ndani yake kuna vyama vidogo vidogo zaidi ya 126.
Tayari tumeshaanza zoezi la usajili. Hiyo pia ni moja ya utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia na hadi madaftari ya kuhuisha taarifa za wakulima ninavyoongea zaidi ya 70% katika halmashauri zote 32 zilizokuwa kanda ya kaskazini tayari wameshapata zile fomu. Kwa hiyo zoezi hivi sasa tunavyoongea, zoezi la kuhuisha taarifa zao na usajili mpya unaendelea. Lengo la mamlaka sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mkulima anapata mbolea katika umbali mdogo. Kwa hiyo tulichokifanya, tumeboresha katika huu mfumo wa kidigitali.
Wakulima na wasambazaji wa mbolea ni miongoni mwa wadau muhimu katika kuiwezesha TFRA kutimiza wajibu wake. Maonyesho hayo yametoa nafasi hiyo kwa kukutanisha pamoja wadau wa mbolea, kubwa zaidi upatikanaji wa mbolea ya ruzuku katika msimu huu wa kilimo.
Mimi ninachoweza kusema kwa mamlaka ya udhibiti wa ubora wa mbolea, kazi iendelee. Kila mnapoenda mnajaribu kuboresha mfumo wenu, utendaji wenu wa kazi ndio nafuu kwa mkulima. Msipokaza uzi nyinyi, habari imeharibika. Na sisi kule vijijini tunawategemeeni nyinyi. Mbolea ndio karibu kila kitu. Hilo ndio ombi langu kwenu.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuongezea maafisa ugani, na wenyewe wamekuwa pamoja na sisi bega kwa bega. Sababu hayo nashukuru zaidi kwa ajili ya mbolea za ruzuku kuturudishia hii ruzuku, mbolea zinatufikia kwa wakati, japo kuna changamoto za hapa na pale, lakini kwa kadri nilivyojifunza hapa changamoto zote zinaendelea kutatuliwa. Ili napongeza sana Mheshimiwa Rais, amepiga mwingi. Maafisa ugani na wenyewe wanatusaidia sana pia kuhusu hii fursa ya kilimo. Kwenye upande wa kilimo hususan mahindi, mbolea zinatusaidia, nyanya na kadhalika na kila kitu. Mbolea zinatusaidia sana na tunashukuru sana kwa sababu sasa tunakwenda kuzipata kwa wakati sahihi.
Kitu ambacho nawaomba wakulima hususan wa mkoa wa Lindi wahakikishe kwamba wanaenda kujisajili katika mfumo huu wa mbolea za ruzuku ili waweze kunufaika. Sasa katika mfumo mwaka huu kidogo umeboreshwa tofauti na mwaka jana. Changamoto ambazo zilijitokeza mwaka jana, mwaka huu hazitojitokeza tena. Mkulima akishasajiliwa atakuwa na namba yake mwenyewe peke yake ya utambulisho. Kwa hiyo baada ya kupata namba ya utambulisho, akienda kwa yule msambazaji wa mbolea za ruzuku, itaskaniwa ile mbolea na mkulima atapata OTP, tunaita OTP, one time password.
Kwa msimu wa kilimo mwaka 22/23, idadi ya wakulima walioweza kunufaika na mpango huu wa ruzuku walikuwa ni 5565 na tani matumizi ya mbolea kwa mkoa wa Mtwara ilikuwa ni tani 1600. Kwa hiyo nikiwa kama mwakilishi wa mbolea ya ruzuku kwa mkoa wa Mtwara, lengo ni kwenda kuhamasisha wakulima wajiunge katika mpango wa ruzuku ili basi matumizi yaweze kuongezeka.
Sisi kampuni ya ITG tukiwa moja kati ya kampuni kubwa sana za usambazaji wa mbolea hapa Tanzania, tunafuata utaratibu wa serikali na tumehakikisha kuwa uwepo wa mbolea za aina zote na kwa kiwango kikubwa katika magodani yote ambayo yapo asilimia kubwa katika mikoa yetu ya Tanzania. Hivyo basi tutahakikisha wakulima wanapata mbolea kwa wakati na mbolea sahihi zikiwa na viwango na virutubisho vizuri kwa mazao yetu kwa bei za ruzuku kama serikali ilivyotuagiza.
Kipekee napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA chini ya uongozi mahiri Dr. Ngairo ambaye amekuwa msaada mkubwa mimi kupata nafasi ya kupata kazi TFC ya kusambaza mbolea. Kampuni imeshaongeza vituo vyake vya usambazaji na lengo la kampuni ni kuhakikisha mbolea inamfikia mkulima katika ngazi ya vijiji. Kwa hiyo tumefungua maeneo ya Namtumbo, tuko Njombe, tuko Mbinga, tuko Songea pale mjini, tuko Mbeya, njia panda ya Uyole, lakini tuko Tarime, tuko Mang'ola, tuko Same, tuko Bagamoyo ambaye ni mkoa wa Pwani, Chalinze na Mkuranga, lakini pia tunaenda Katavi wiki inayokuja. Kwa hiyo tutakuwa na kituo cha usambazaji Katavi na Sumbawanga mjini. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhudumia mkulima wa Tanzania.
TFRA imeshiriki maonyesho mbalimbali na kupata mafanikio, lakini kwa maonyesho ya wakulima Nane Nane ya mwaka huu wamepata mafanikio zaidi baada ya kuongeza ushiriki wao kwa kupiga kambi katika kanda 8 yalikofanyika maonyesho hayo kati ya kanda 9 na kuwafikia wakulima wengi zaidi tofauti na msimu uliopita kwa maonyesho hayo. Haya ni mafanikio makubwa kwa taasisi hii. Kongole TFRA kwa mafanikio yenu katika maonyesho hayo ya wakulima Nane Nane yaliyobeba kauli mbiu ya vijana na wanawake ni msingi imara wa maendeleo endelevu ya chakula. Hakika imani ya wakulima na wadau wengine wa mbolea juu ya utendaji kazi wenu ni kubwa. Ushiriki wenu katika maonyesho hayo umeamsha hamasa kwa makundi maalumu kujikita kwenye kilimo, wakiwemo vijana na wanawake, bila kuwasahau wanafunzi ambao ni wakulima watarajiwa. Elimu mlioifikisha kwa jamii kupitia maonyesho hayo inakwenda kuzaa matunda shambani kwa kupitia mkulima kuitumia elimu hiyo kwa vitendo, hatimaye kuifikia ajenda 1030 kilimo ni biashara, kwa uzalishaji wenye tija kupitia matumizi sahihi ya mbolea. Hakika mmestahili vikombe mlivyotunukiwa kwenye maonyesho hayo. Pokeeni maua yenu. Tamati ya makala hii maalumu iliyoandaliwa na kitengo cha uhusiano, mawasiliano na elimu kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Kwa niaba yao ni kutakia wakati mwema, kwa heri. Mbolea bora kwa wakulima wote.